Somo letu la leo ni kuhusu hukumu ya Mungu. Sema hukumu ya Mungu. Sema hukumu ya Mungu. Watu wengi huuliza swali, je, mtu anapokufa anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokufa yuaenda wapi? Kitabu cha Mhubiri 12:7. Maana mavumbi huyairudia nchi, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Hiyo nimeshamaliza kusoma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokufa, nini maana ya kifo? Kifo maana yake ni hii, mwili imewachana na roho. Hata kuna kifo ya ndoa. Kifo ya ndoa ni pale bwana na mke wamewachana, kwenda huko, kwenda huko, kila mtu anabeba virago vyake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kuna kifo ya marafiki, mko marafiki, hiyo urafiki ikakufa. Lakini sasa nazungumzia kifo ambayo inamaanisha mwili na roho zimewachana. Mwili na roho zikiwachana, hatuiti ile mwili kwa ile jina. Hilo mwili inapewa majina tofauti, maiti. Na aliyekuwa katika hiyo mwili pia anapewa jina, mwili wa marehemu, hayati, mwenda zake. Kidogo niseme mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni majirani wanaungana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mwanadamu anaumbwa tumboni, umenisomea 12:7 Mhubiri. Kuna wale wanasema pasta sio hiyo. Changamka haraka haraka. Uko na Biblia hapo.
Mhubiri 12:7.
Ndio.
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Endelea. Naye roho humrudia Mungu aliye. Wakati mtu analala on the spot, hapo na hapo, hiyo roho inaenda direct, hata dakika moja ni nyingi, kwa mkono wa Mungu. Alafu kwa sababu ya mazingira ya hali ya hewa isichafuliwe, ndio sababu mwili tunaachiwa wanadamu wazike. Na zaidi ya yote, Mungu huwa hudhurii matanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko fulani kwenye Biblia kweli Yesu Mungu alihudhuria matanga akaomboleza na watu. Baada ya Lazaro kufa akamaliza siku 4, ndiye akakanyaga mguu polepole na wanafunzi, yeye alienda kufufua. Piga Bwana Yesu makofi. Mungu akihudhuria matanga, huyo wafu lazima afufuke. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi acha iende hivyo tu. Amen. So mpendwa, wakati mtu anakufa, wakati roho mwili inawachana, kuna step ya kwanza kabla mwanadamu hajazaliwa, kifo chake cha kwanza wakati mtoto anakuwa tumboni, anajua hapo ni makao yake ya milele kwenye tumbo, anajua ni makao yake ya miezi 9. Ikifika, anaanza kusikia earthquake, mtikisiko inatokea, mpasuko inatokea, anajikuta ako nje akilia, kumbe niko mahali jua iko, hizi ni miti, hawa ni watu gani? Anaanza kuishi maisha nyingine kando na maisha ya tumbo, maana akiwa tumboni chakula anapewa, kila kitu pale anashughulikiwa, choo anaenda hapo, mkojo anaenda hapo, kucheza anacheza hapo. Lakini sasa anapozaliwa anaanza kujitegemea, nchi ya mateso, anaanza kuhuzunika. Ayubu 14 kuanzia penyewe, anaanza kuhuzunika, anaanza kusononeka, anaanza kulia, anapitia shida. Ayubu anasemaje? 14 kuanzia penyewe.
Ayubu 14 kuanzia 1.
Ndio.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Ndio. Ndio.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama Kivuli, wala hakai kamwe.
Ndio. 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 Piga Bwana Yesu makofi. Kama wewe ni mwanadamu, inua mikono juu. Tambua sasa andiko linatimia. Umezaliwa na siku zako za kuishi si naye hujaa tabu. Tabu ipo ama hakuna? Si unajiuliza kwa nini nilizaliwa? Mbona mimi peke yangu? Mbona mimi nafiwa? Mbona mimi nahangaika? Mbona mimi nalala njaa? Mbona mimi nalimia watu? Mbona mimi sina amani? Ni andiko inatimia. Sema neema ya Mungu itoshe hapo. Haleluya. Ndio naona Yesu akazaliwa na mwanamke ili apokee mateso ili mimi na wewe tukombolewe. Haleluya. Wakati mtu analala hivi paka, nitatoa mfano mzuri kwenye kitabu cha Luka. Msomaji, weka akili yako wakati kutafuta watoto huko. Luka 16 umefika?
Ndio.
Inasemaje?
Luka 16 kuanzia 1.
Ndio.
Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena.
Wachia hapo, twende 19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya zambarau ya rangi ya zambarau na kitani safi. Changamka haraka. Hujafika 16:19.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Ndio, ndio, ndio.
20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Safi.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Endelea kusoma.
22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25. Ibrahimu akasema, mwanangu.
Mwachia tu hapo. Umesikia vizuri hiyo hadithi? Tajiri na maskini ambaye anaitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri anakula kwenye kitu kinaitwa high table, na yale makombe yanamwagika ya yule maskini, yeye kazi yake ni kuviokota, na huwa anaramba vidonda vyake. Tajiri alipokufa akapelekwa kuzimuni, yaani jehanamu, na masikini alipokufa akapelekwa paradiso, yaani peponi, kwa kifuani mwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kuzimuni tajiri akainua macho yake akamwona Lazaro anafarijiwa. Katika harakati ya kufarijiwa, yeye huku kuzimu anapokea mateso, anachomwa na lile moto, moto inamhangaisha mpaka anaomba msaada. Mtume Lazaro achoke kidole kwenye maji, ache aweke kwenye ulimi wangu, maana hapa ninateseka kwa huu moto. Hapo inafaa uelewe, ukifa kama matendo yako ni mabaya, hakuna hapa cha msamaha. We unaenda kuzimu direct. Sema direct. Hapo watu tunaitaga waiting room. Bwana Yesu ambie jirani yako waiting room. Ndio inaitwa jehanamu. Sema jehanamu.
Inaitwaje kwa lugha nyingine? Sema waiting room. Ni kama umeenda hospitali umekaa kwa waiting bench. Unasema tu next patient, unasogelea, unapigwa yako moja. Inategemea na ugonjwa ambao uko nao. Kama ni kubwa na limwe sementi kweli kweli. Unatoka hapo yule alikuwa amekaa next anaambia mwenye nyuma yake, sogelea nitaingia baadaye. Lakini jehanamu hakuna kitu kama hiyo. Ukifa ukiwa mchawi, mtu wa fitina, muuaji, unapenda waganga na ukufe on the spot. Haijalishi ni kwa ajali ama ni kwa magonjwa ama kwa lolote lile, ubora ufe katika dhambi, wewe unaenda jehanamu. Wacha hii sijui mtu amekufa, unasema tu Mungu weka roho yake mahali pema peponi. Wanaleta maiti kanisani naombewa. Ati inafanyiwa wafu ili Mungu amsamehe. Msamaha wakati uko hai. Tafuta Mungu, tengeneza kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtu ambaye anaitwa tajiri, yeye duniani anasikia raha, alipokufa akapelekwa kuzimuni, yani jehanamu. Jehanamu sio mwisho wa mateso, kuna another way to mbele. Ndiposa mwanadamu akiwa tumboni anakufa, mambo ya tumbo, anazaliwa, anaingia part 2 duniani, na tena anakufa, anazikwa, na tena atafufuliwa. Na kuna kitu kinaitwa mauti ya milele. Hii mauti yenye tunakufa tu ni ya muda tu, wacha kusononeka na kuhuzunika huzunika. Hii ni ya muda tu mfupi. Kuna kifo original bado inakuja. Baada ya wewe kufa, ufufuliwe, uhukumiwe, sasa unaenda kwa kifo ya milele kulingana na dhambi zako. Labda tu Mungu mwenyewe akuhurumie. Wewe na bibi yako hiyo, wewe na mtungi yako hiyo, wewe na kairizi kaka yako, unaenda kwa waiting room. Ukisha kufa unaenda waiting room. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tajiri alikuwa anakula vizuri. Tunaona Biblia inasema kwamba ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Usiwahi tamani utajiri kama huna control nayo, utaenda jehanamu. Utajiri unaweza kukutoa usiendelee na Mungu. Utajiri unaweza kukurudisha nyuma, udharau wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwahi tamani utajiri wewe. Wacha nikwambie tu, usiwahi tamani utajiri kama hauna akili ya kukaa na utajiri. Yeye mwambie tu Mungu, nisilale tu njaa, unipe riziki yangu ya kila siku. Maana utakuwa na muda wa kuhesabu hela zako. Utakuwa na muda wa kusoma neno, utakuwa na muda wa kuomba, hata kufunga na kuomba. Muda zote ni kuwaza tu pesa, ni kuwaza tu kifahari za kiulimwengu. Haleluya! Kwa hivyo mtu akifa akiwa mwenye matendo mazuri, ameteseka katika Kristo na akaqualify matendo mazuri, maandiko yanasema wazi, anaenda mahali inaitwa peponi au paradiso. Kwanza mtu aendangi mbinguni direct, maana maandiko yanasema roho humrudia Mungu aliyetoa. Mungu ndiye anayechukua anaipeleka pale paradiso, itulie kwa waiting room hiyo. Ndio sasa siku kikifika, kipenda kilie, watu waingie uzima wa milele. Haya, pole sana. Wewe unafikiria nini kama ndaenda mbinguni, mwingine unasikia tupandie ndizi huko, kwani kangapi ya shamba iko huko? Mama safiri salama, ndugu safiri salama, ukifika huko utupandie fenesi. Mimi napenda fenesi kwa wingi. Mbona usiseme utupindie chana huko? Sababu unajua mbinguni hakuna ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, itakuwaje huyu mama Pima amekufa alafu baadaye anaanza kusema ukifika mbinguni huko utupikie busa kwa wingi, mbona usemaje? Tuache mchezo. Ukifa kama matendo yako mabaya, matendo yako yanakufuata.
Mhubiri 12:14.
Ndio.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Ndio. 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 Kila neno la Unalolifanya ng'ombe baba Bible nakuja Bwana asifiwe Mungu nenda hapa church kufanya nini kwa kuabudu God. Hiyo matendo yako hiyo itakufuata na ndio Mungu atakuhukumu kwa hiyo matendo yako. Jona tuko wazi kukufundisha ili uishi maisha ya kuelewa ukifa utaenda wapi kulingana na matendo yako. Huwezi ua watoto wa watu, huwezi vunja ndoa za watu, huwezi haribu masomo ya watoto wa watu, unaharibu biashara za watu, alafu unatarajia uingie mbinguni. Wewe unaenda waiting room na matendo yako mabaya, yaani jehanamu ndiyo kuzimu. Ile ni sehemu unaanza kufanya mazoezi ya mateso. Ndio maana tajiri anateseka, anaambia Ibrahimu, kamtume Lazaro akachovye kidole kwenye maji, acha aweke kwenye ulimi wangu, maana hapa nilipo nateseka. Badilisha matendo yako, badilisha mienendo yako. Kila neno mwanadamu analolitamka kwa kinywa chake kitahesabiwa. Hata ukifyonzia tu mwenzako, hiyo wanarekodi chini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukuja mwenzako tu, ati ameshona kitenge. Mara hii atatuvalia siku zote. Hiyo inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa roho Bwana anakusaidia na kuguide. Anakuambia hiyo, usijaribu kutoa hiyo matamshi. Nitakuandika chini. Wewe naomba msamaha, sitatamka. Nilikuwa na waza, lakini Bwana naomba unisamehe. Piga Bwana Yesu makofi. Hakuna mahali my brother, my sister, utaenda na matendo yako mabaya. Anza kujipigia tu hesabu. Matendo yako mabaya haitaruhusu wewe uingie, ila matendo yako mazuri ndio itakupa kibali uingie peponi. Lakini pepo ya Waislamu iko hivi, wanaenda kupewa wanawake 72 mabikira. Hapo ndio wanaona Waislamu wananyanyasa wamama, na pia wamama wametenda vizuri, watapewa nini huko peponi? Sio ni ubaguzi, wapewa wote sawa, madume 72 na wazee pia wapewa mabikira. Hiyo ni Qur'an. Mtu anasema si tu Muislamu, kuna mabikira huko 70 70. Kwa vile usomaji Qur'an, hizo mimi nazielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni bidii kuvitafuta na kuvisoma. Na watu wamelala tu hapo tena basi moja ya Biblia, kama reflector ya bodaboda. Ndio huyu unajua hata akisimama tu ile basi moja. Hana ingine. Kama watu wa toba. Basi moja tu, Malaki 4. Malaki 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisoma hiyo Yohana hiyo Luka, hiyo aya ya 24, piga tu hapo mwenyewe. Aya ya 24 kuanzia hapo hapo tu. Changamka.
Luka 16:24. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ndio. Ndio. Hiyo moto iko wapi? Sema kuzimu. Kuzimu ndio waovu wote. Ndio mahali shetani amefungwa na minyororo. Baada ya miaka 1000 itaisha pa yafunguliwe. Aanze kutafuta wafuasi ambao tena nao jehanamu katika ziwa la moto liwakalo kiberiti. Tafakari matendo yako kabla hujakata roho, maana huwezi jua ya kesho, huwezi jua ya dakika ya mbele nini umepangiwa. Obanga bihoho noli Maria wina unachasa mu muliro. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaungua wewe na mila yako motoni, wewe na mganga wako motoni,
Ezekieli 18:20.
wewe na nabii wako motoni.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwana wake. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Saizi pale jehanamu roho hazikufi, zinateseka. Sasa kuna sehemu zitapelekwa zikufe. Hiyo naisoma kwa kitabu cha Ufunuo. Hebu tusomee Ufunuo 20:10 ukifululiza 10 mpaka 15. Sikia habari. Changamuka msomaji haraka haraka.
Ufunuo 20:10.
Ufunuo 20:10.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Na yule ibilisi, ndio, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya na nani?
Akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti.
Rudia hapo, yule ibilisi wa kuwadanganya,
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
yule shetani aliyekudanganya uende kwa wachawi, uwe mtoto wa mtu, uvuruge kanisa isambaratike, huyo huyo aliyekudanganya, nyinyi na yeye mtapanda basi moja. Esoma.
alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Ndio, nao watateswa mchana na usiku milele. Sasa hiyo ndio ziwa la moto. Pana tofauti ya jehanamu na ziwa la moto. Jehanamu ni kuzimu, mahali unaanza mazoezi ya kulia. Haleluya, mazoezi ya kulalamika. Na ziwa la moto ni sehemu sasa ya kufunga chapter. Hapo ndipo roho iliyofanya maovu inalokiwa hapo milele na milele. Rudia andiko vizuri mwalimu, na uende kwa fasta fasta.
Ufunuo 20:10.
Ndio,
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
ziwa la moto lenye kiberiti, yaani ziwa la moto liwakalo kiberiti. Jiulize, utakuwa mgeni wa nani siku hiyo? Siku hiyo baba yako hata kujua, mama yako hata kujua, pasta wako hata kujua. Utakuja na excuses mingi, nilijenga kanisa, nilitoa harambee, nilisaidia mayatima, lakini je, umequalify? Wewe tu jitume tu kudanganya watu na baba wako shetani muongo huyo, alafu unatarajia uingie mbinguni au uingii kulingana na maandiko. Haleluya! Hilo ziwa la moto liwakalo kiberiti, ziwa sio jehanamu tena. Jehanamu tumeshatoka huko, hapo umekufa, umeingia jehanamu, mateso na matendo yako mabaya. Sasa kipenga cha mwisho, ziwa la moto liwakalo kiberiti. Endelea kusoma.
11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Ndio,
Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
ndio,
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
shikilia hapo. Umesikia ndiko vizuri? Vitabu vika bahari na kuzimu, bahari na kuzimu zikatoa wafu waliokuwa ndani yake, yaani walioenda kule jehanamu, mutatapikwa tena. Bahari itatoa wenye walipotea, wenye walikufa na meli, mwenye alienda akajinyonga suo na kupatikana, suo ikamtapika. Alafu tuambie kwamba mlipanda ya nini kwenu, wakati jamaa maandiko imesema atafufuliwa waliopotea baharini. Kwa hiyo sasa kama patikani kulingana na mila, tupande ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Tupande mgomba wa piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe concentrate. Ukisoma Biblia itakupea ushindi. Haleluya. Wangapi walipanda ndizi kwao?
Hiyo siku ikifika, ambia Mungu tulipanda hapa ndizi tuifufue pia ihukumiwe. Maana yule aliyepotea baharini amepatikana. Siku hiyo bahari ikawatapika. Na vitabu viwili vikafunguliwa. Kitabu ya kwanza ni ya uzima na kitabu ya pili ni ya mauti. Iwapo jina lako halikupatikana kwa kitabu cha uzima, jijazie jina lako liko kwa kitabu ya next. Hapana sumbua sumbua karani wa hiyo siku. Na tunajua sijasikia jina yangu. Kitabu imeshafungwa na hujasikia jina yako, unauliza swali ya nini? Tujijazie tu mapema, mimi kwa kitabu ya next. Anza kuanza vile utalia huko ndani. Wacha kuuliza uliza, sasa jina yangu kana kwamba nagawa msaada. Waovu wote jina zao zimeandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kwenye kitabu hapo, vitabu viwili vikafunguliwa. Changamka haraka.
Ufunuo 20:12.
Ndio.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Ndio. Vitabu ni vingapi? Wakati unatenda mabaya yanaandikwa. Wakati unatenda mabaya mazuri yanaandikwa. So vitabu ikifika hiyo siku, vitabu vinafunguliwa. Register. Wacha ya kanisa, unalipa 100, 200 unapotea. Hiyo itakuokoa hiyo siku. Hii ya hapa tu. Pia sisi yetu hapa tu, kama wewe na sisi pamoja tunaangalia ile kitabu ya matendo yako mazuri, tunasimama nawe. Kama matendo mabaya tunakupiga pepo. Tunakuletea sala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo songa tu mbele. Unajua mahali uko na kulia. Kuja kusumbua sumbua hapo. Uandiko kwa kitabu ya maovu tena unataka kuweka kwenye kitabu cha uzima. Kwa mbingu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
Nyanja ikatoa waliokufa ndani yake. Endelea.
na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Ndio ujue mauti na kuzimu ni tofauti na ziwa la moto. Sasa mauti pia itakunjwa. Ile mauti ya kwanza ilikufa ikakunjwa, na kuzimu pia ikakunjwa, yani jehanamu. Ziwekwe pamoja, zipelekwe wapi? Changamka msomaji.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Wakahukumiwa kila mtu wakati ya matendo yake. Endelea kusoma.
14.
Ndio.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili.
Shikilia hapo. Mauti, yani kifo na jehanamu zikatupwa wapi? Rudia hapo.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Kifo na jehanamu zikakusanywa pamoja. Hiyo ni part 2. Sasa zikatupwa kwenye ziwa la moto.
La moto.
Hiyo ndio mauti ya
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
unajua ukikufa, unajua ukitoka kwa hii mwili, unajua kuna kifo kingine na kungoja. Sasa sijui nani atapiga harambee kwa hiyo ya pili. Tunasongea jeneza. Nampenda sana, tulete blanketi. Tuhesabu 40 days, tuende tucheze muziki. Tulete blanketi ufunike. Hiyo siku mimi nangoja nione wewe kielele na bila yako. Hiyo mauti ya pili hiyo, mjomba wako amekufa. Harambee gani utapiga na disco matanga? Hata hiyo siku hakuna kuhubiri injili. Kazi ya injili imeisha. Sasa ni Mungu hapo kwa stage kuhukumu. Sema kwa stage kuhukumu. Iwapo kutenda mabaya unaambiwa ingia left. Left inamaanisha ziwa la moto liwakalo. Ukitenda mema unaambiwa ingia right. Alafu kwa bahati mbaya ulipata kwa ile mlango watu wanaingia umetenda mema, nilikuwa nakujua na tabia yako. Kwa mimi sikia. Funga macho na rudi mahali umetoka. Nilikuwa nakuhubiria uchawi ni mbaya usikii.
Uganga ni mbaya, usiana nini na wapasa ni sadaka tu. Na kanyari tu. Ili hamna la kufanya sababu unafungua makanisa. Hapo ndio utajua mimi kwa maana. Haleluya. Yaani Mungu anisaidie hiyo siku nikuwe prefect hapo. Kwa mlango wa mbinguni. Si unajua kazi ya prefect? Ya cheki na mwanafunzi darasani. Haleluya. Na nikiingia nikichungulia tu hivi na nione yule mtu aliyemtesa, aliyehangaisha watumishi wa Mungu hapo hapo ndani. Iko mhubiri fulani alisema hivi, ya kifa na ingie mbinguni tu kwanza chungulie naone Adam. Aingi. Sababu yake ilisababisha tumepitia hiyo yote. Mungu kwanza toa Adam nje, mimi niingie. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, hilo ndilo ziwa la moto liwakalo kiberiti. Hilo ndilo mauti ya pili. Rudia hapo hapo tena. Ni kama hawajasikia vizuri.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndio mauti ya pili,
Hiyo ndiyo mauti ya
yaani hilo ziwa la moto.
hilo ziwa la moto. Hiyo ni namba ngapi?
14.
Malizia 15.
Ufunuo 20:15.
Ndio.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Ambia jirani yako habari ndio hiyo sasa.
alitupwa katika lile ziwa la moto.
Tulia kwanza, ambia jirani yako habari ndio hiyo sasa. Habari gani? Mapendo 15.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Kama ni mtu inua mikono juu. Andiko limesemaje? Iwapo soma.
na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Kama ni mtu inua mkono juu. Wewe mwenye umeweka chini, wewe ni jini. Na tatu umeshaambiwa shetani na majini zake na manabii wake waongo wakatupwa kwenye ziwa la moto la kiberiti. Soma vizuri hapo.
na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Hata ni mtoto mchanga, hakuna huruma siku hiyo.
alitupwa katika lile ziwa la moto.
Alitupwa katika lile ziwa.
La moto.
Endelea. Imeisha. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Cheki jirani yako uso. Ambia ibadilisha mienendo yako. Ambia acha uoga. Unajua ukiwa mwoga, maandiko inasema waoga hawaingii wapi? Hawaingii wapi? 21 Ufunuo 8. Waoga na wasioamini jehanamu. Kumbe uoga inasababisha usiingie katika uzima wa milele.
Ufunuo 21:8.
Ndio.
Bali waoga na wasioamini.
Waoga na wasioamini. Hebu nione waoga mkono juu. Sababu umesikia tumesema wataingia jehanamu. Hebu nione waoga. Serious. Pastor ni muoga, ndio mkono juu. Alafu jijazie tu wewe unaenda wapi? Soma.
Ufunuo 21:8.
Ndio.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji, hao wenye kutoa mimba hao, endelea, na wachawi,
na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote,
waongo wote.
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili.
Ndio hiyo ziwa la moto liwakalo nini? Hiyo ndio mauti ya pili.
Kiberiti ya pili.
Ile ya kwanza Mungu anaweza kukuhurumia yako akuingize kwa neema yake, lakini ukiingia kwa hii ya pili, hapo hakuna mjadala. Hata jirani yako hapo hakuna mjadala. Hapo unaingia motoni kimya kimya. Ukiwaza ile wimbo utakuwa unaimba kule ndani. Kama ulikuwa unaenda disco matango, unacheza ndombolo, unacheza Priscilla, hakuna kupumzika. Huku unacheza ukiungua. Unajifanyaga hapo umejua kushika milo, ukiona mama mkwe anaingia kichakani, mama mkwe akikuona anaingia kichakani. Sasa hiyo siku kwa bahati nzuri mnakutana kwa rumu moja. Tena unaambiwa ingia, kuna mama mkwe ako pale, ingia.
Unamwangukia kwa kifua. Manya utatoa wapi? Au ambie jirani yako ni kuungua. Sema ni kuungua. Kwa hiyo wewe na sheria zako na mila zako, chunga sana, kuna mahali tukupeleka. Wewe Mkristo bado umeokoka, unarudi makaburini kufanya nini? Maandiko yanasema wachawi ndio wanarudi kwa kaburi. After 40 days wanarudi huko, hao wanakuwa ni wachawi. Mungu ameturuhusu siku ya kwenda kaburini ni siku ya kuzika. Mtu anazikwa, watu wanaenda zao, lakini nyinyi mnarudi kufanya nini huko? Kama si nyinyi ni wachawi. Wajaluo sana sana na Waluhya ndio wanapenda hii tu. Sijakaa sana kwa Wateso, sijui pia wako na hiyo tabia. Pia wako nayo. Kumbe watu wote ni wachawi, lakini uzuri mimi ni Mkristo. Naenda mbinguni. Haleluya. Wewe unarudi kwa kaburi kufanya nini? Kama Mungu alienda kwa kaburi ya mama kuinua hiyo roho. Kwenda kutesa huyu mama, shukuru Bwana amekuponya. Na usirudi nyuma na usitende dhambi tena mama. Shikilia hiyo uwepo. Haleluya. Ambia jirani yako hapa ni Spread the Gospel Ministry. Wacha hiyo. Wacha tarehe 23 tutakutana mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu itanyamaza kimya kama maji ya mtungi. Haleluya. Bwana amebarikiwa. Wewe unashirikizanga mwenzako kanisani unafanya maovu, utapelekwa kwa waiting room. After waiting room, ziwa la moto liwakalo kiberiti. Ndio unaona waoga na wasiamini na wachawi na wachukizao na waabudu sanamu na wauaji. Kama uliwahi toa mimba na hujai tubu, wewe baba ulipea mke wako pesa enda toe mimba msichana. Ulitoa mke wako pesa enda toe mimba. Wewe ni muuaji. Kama umenyamazia hutaki kutubu, jikoni kwa dustbin ya Mungu. Sema jikoni kwa dustbin ya Mungu. Nikisema jikoni simaanishi mahali chapati na ndengu zinapikwa ama ugali kwa kuku. Jikoni ya Mungu ni wewe kwenda kufanya mazoezi ya kulia, yaani jehanamu. Unajua sasa ni saa saba, sasa tukiongea mambo ya jikoni mtu anawaza tu chips, omena, mwingine akasikia tu harufu ya omena, omena inakarangwa wapi? Wewe na mapua yako kama afisi unajua kunusa mahali harufu iko. Jehanamu. Tukae uzuri katika Kristo. Ishi maisha ya utakatifu. Nikimalizia Wathesalonike 4:13. Tusiwe na huzuni hata kama mzazi wako alikuacha, hata kama mtoto wako alikuacha, hata kama mchungaji wako alikuacha, hata kama nani wako wa msaada alikuacha, wacha kuwa na mtu asiyekuwa na matumaini. Changamka. Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza 4:13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Ndio. Endelea kabisa.
14.
Ndio.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Ndio. Shikilia hapo kwanza. Wale watu ambao wametangulia kufa, kulala, mapanga italia, hatutawatangulia kunyakuliwa, watafufuliwa kwanza, na sisi tuliosalia, soma, sisi tuliosalia
16.
ndio
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
Ndio, ndio, sisi tuliosalia, sisi ambao hatukulala, tutanyakuliwa pamoja katika.
Mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Endelea. Endelea. Ndiyo, piga Bwana Yesu makofi. Endelea kusoma.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Ukienda kwa mtu ambaye amefiwa, enda na hiyo verse, umsomee, atajipa moyo. Haleluya. Atajipa na atashinda. Sasa tunamuelewa kwa vile Bwana alikuacha, mimi bado niko hapa, niko na nguvu, usiwe na wasiwasi, nitakuchukua na hii watoto wote. Kumbe gari ya marehemu unanyemelea. Zile pesa benki, hiyo mshindo katika jina la Yesu. Na mwenye anamkuja amebaki siku mbili ya kufa. Ukimwona tu, niwe nimeenda Somalia bila passport. Jamaa mwenyewe akitembea nadhani kamewekewa fani na mpiga piga. Alafu anakutoka kwa nyumba nzuri ya tiles, mabati ya nguvu, anakuambia toka kwa hiyo nyumba, mila iruhusu nikuoe hapo ndani. Na mtu mwenyewe anakaa kama kaburi, alafu unamfuata. Ah, haiwezekani. Haleluya. Mungu akikubahatisha siku moja kuwa mjane, usikubali Mungu akutoe kwa hiyo nyumba ya imejengwa kifahari. Tena mwingine anakuja, bomoa hiyo nyumba tuweke ya nyasi juu mabati. Hiyo ndio nyingine. Alafu ana akili zake. Akisha kuwa ukimwi hapo anakufa na kuacha hapo. Unaanza kuhangaika ukipiga magita ukilia. Unakohoa mbele na nyuma. Hapo kusumbua sumbua hapa. Maombi. Tukifika pale kwenye hospitali kuchungulia kwenye kidonda, wacha kuniangalia na kuna hiyo. Mpaka mimi nauliza na ule mgonjwa wako wapi? Naona tu meno tu. Yaani unakonda mpaka unaona meno kwa sababu ya dhambi zako za kisiri. Ambia jirani yako usijali. Shika sana ulicho nacho. Kama ni maovu shika. Kama ni mema shika. Kama ni uganga kamata, sema kamata tu. Roga mpaka saa 7 mchana. Ukiona umemroga hakufi, mwende live. Sasa nakuletea mchawi live. Naye pia ambia yeye, nikifa Bwana atanifufua, hapana kuwa muoga. Haleluya. Ninamalizia Yohana 5:28. Saa ya jana saa ipo. Msitajabie maneno haya.
Yohana 5:28. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti
Watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti hii.
yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Endelea. Ndio. Baada ya kusikia sauti, watatoka wale waliofanya mema katika ufufuo ya uzima
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
na wale waliotenda mabaya katika ufufuo ya hukumu. Judgment. Eternal judgment. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku sijui utasemea, utaambia Mungu nini? Umemalizia hapo? Hata niliyopita.
30.
Ndio.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kuachia tu hapo. Jinsi unavyotembea katika tabia zisizokuwa nzuri. Wewe na mpango yako ya kando, hakuna mbingu inaingia. Jikoni. Na jirani yako jikoni. Wewe na tabia za mfiche fiche jikoni. Yaani unajua nilifanya ile kila ina maana, imesinya watu inapigwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama hayo ndo ushaona punda, wewe kila baba mgongo yako pa. Unajikuta uko ng'ambo ile na majeraha isiyokuwa na mahesabu. Kwa hivyo ni ambao unapenda mila, kurudi kwa makaburi, kufanya mambo isiyoeleweka usiku. Jumapili unadanganya tuko pamoja, kumbe kwa na mganga wako umeandaa mahali, unaenda kuroga kanisa watu watoroke, unafunga pasta sihubiri, unafunga sadaka watu wasitoe. Siku inakuja Usipobadilika unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa lugha gani hiyo inaitwa?
Jikoni.
Sema waiting room. Sema jikoni.
Jikoni.
Sema jehanamu. Tena jina lingine wanaita kuzimu. Hiyo ni mauti ya kwanza. Ya pili sasa ndio mbaya. Nani amebariki? Shikilia tu.